Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo la Arusha Magharibi, tumia nafasi hii kukushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kufika katika usharika wako na kuweza kusimama mbele ya wapendwa hawa. Waheshimiwa wainjilisti, wazee wa kanisa, viongozi mbalimbali, nishukuru kwa nafasi hii mlionipa, na kama mkuu wa jimbo alivyonitambulisha, naitwa Mchungaji Fina Makoi. Nimeolewa na watoto wawili na mume mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimesema na mume mmoja. Nikisema mume mmoja, ninataka kumaanisha kwamba unapokuwa na mke, unapokuwa na mume, unapoangalia angalia pembeni, unapochanganya mwingine wa pili, wa tatu, wa nne, wote hapo Mungu alisema, Yesu alisema, hata huyo ulioko naye sio mmeo. Halo. Halo. Wangapi wana mke mmoja na mume mmoja? Hujaichanganya? Hujaichanganya? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilipewa vitu vitatu ambavyo tutavipitia: uongozi kwa ujumla wake, protocol pamoja na huduma tuliyoitiwa. Uongozi kwa ujumla wake, protocol yaani itifaki, lakini pili huduma, tatu huduma tuliyoitiwa. Nikajiuliza swali, uongozi ni nini? Uongozi ni nini? Mimi nimeitwa kuwa kiongozi, lakini hiki nilichoitiwa ni kitu gani haswa? Maana nisipojua sitaweza kutumika katika ile nafasi niliyoitwa na. Uongozi ni nini? Uongozi una maana mbalimbali, lakini naweza nikaanza kwa kusema uongozi ni mamlaka au karama. Uongozi ni mamlaka au karama ya kuwaongoza watu wengine au kuonyesha watu wengine njia ukiwa umewatangulia kama mfano. Uongozi ni mamlaka au karama ya kuwaongoza watu wengine au kuwatangulia watu wengine ukiwa mfano. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya uongozi, ni lazima ujue kwamba uongozi iko mamlaka uliopewa ya kusimama katika ile nafasi, lakini iko karama ambayo Mungu ameiachilia ndani yako kusimama katika ule uongozi, lakini pia wewe umepewa nafasi ya kutangulia tu wale wengine ukiwa mfano. Kama utaniambia kwamba wewe unapaswa kuwa smart, uanze wewe. Unapaswa kuvaa kwa heshima, uanze wewe. Unapaswa kuacha dhambi, uanze wewe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndiko ambako utakuwa umeileta maana ya uongozi. Serikalini viongozi wengi wanakaa hapa kwenye mamlaka. Serikalini, kwenye jamii zetu, viongozi wengi wanasimama au wanakita zaidi kwenye neno mamlaka. Lakini viongozi wa kanisa wanapaswa kukita zaidi kwenye neno karama uliopewa na Mungu. Haleluya. Haijalishi umeitwa kwa nafasi ipi. Inaweza ikawa ni mchungaji, anaweza ikawa ni mwinjilisti, anaweza ikawa ni mzee wa kanisa, anaweza ikawa ni yule anayefagia, ameitwa kwa nafasi yake. Maana ana ambaye anamtangulia. Akija Mkristo wa kawaida ambaye ana nafasi yoyote, akimkuta yule mfagiaji ambaye ni mhudumu, ana nafasi yake. Haleluya. Na mbele za Mungu anatambulika. Anatambulika na ana nafasi yake. Kwa haijalishi umeitwa kwenye nafasi gani, unachoangalia unapaswa kusimama wapi kwenye karama ambayo Mungu ameiachilia kwako kwa nafasi aliyokupa. Utambue kwamba Mungu amekupa karama ya uongozi na atatamani uitumie sawa sawa na mapenzi yake au mwongozo wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiko ambako tunakuja tunajiuliza swali, Kiongozi, tulikuwa tunazungumza habari ya uongozi. Sasa tunakuja kiongozi. Kiongozi ni nani? Kiongozi ni mtu. Tulikuwa tunazungumza habari ya uongozi kama mamlaka, uongozi kama karama, lakini tunakuja kiongozi. Haleluya. Ambaye huyu mtu sasa ndio anapewa mamlaka. Huyu mtu sasa ndio anajazwa karama. Huyu mtu sasa ndio anaambiwa kuwa kielelezo. Kwa hiyo kiongozi ni mtu ambaye amepewa uwezo na Mungu mwenyewe wa kuongoza kundi au kikundi cha watu kwenye kanisa, jamii au familia. Kiongozi ni mtu aliyepewa uweza na Mungu mwenyewe ili kuongoza kundi au kikundi cha watu kwenye kanisa, jamii, familia au mahali pengine popote. Huyu ni kiongozi. Kiongozi wa kanisa ni nani? Hiyo hapo nimejumuisha kwamba anaweza kuwa kiongozi wa jamii, kiongozi wa mila, kiongozi wa serikali. Kiongozi ni mtu aliyepewa dhamana na uwezo na Mungu wa kuongoza kundi. Sasa kiongozi wa kanisa ni nani? Maana lazima categorize, uone, yani uweze kugawanya kwamba mimi niko kwenye fungu gani, kwa sababu mimi siwezi kujilinganisha na kiongozi wa mila. Ni lazima nina tofauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi kujilinganisha na kiongozi wa serikali, hata kama amepewa kundi na mimi nikapewa kundi. Umepewa kundi kama mzee wa kanisa, ndio unaishi kwenye jamii, lakini hautafanya anayofanya kiongozi yule wa kijamii ambaye ni balozi. Siku moja mtu mmoja alinipigia simu saa 10 usiku. Akaniambia, mchungaji, nilikuwa na taarifa kwamba mume wangu ana nyumba ndogo. Kwa hiyo mimi nikaamua kumfuatilia. Sasa niko hapa hapa ambapo ndio tukio liliko. Huyu mume wangu yuko ndani kwa mwanamke, nimefunga kufuli, mimi niko nje, wao wako ndani. Nikamwambia sasa unafanyaje? Akaniambia ndio nimekupigia sasa unisaidie, nimewafungia na kufuli. Saa hiyo nilikuwa niko nimefika maeneo ya Monduli Monduli hivi naelekea Singida kuzika. Naelekea Singida kuzika. Nikamwambia nani yuko hapo ili nimuombe akusaidie kwa sababu niko njiani naenda kuzika, alafu tutawasiliana. Akaniambia yuko balozi. Yuko balozi na watu wengine. Nikamwambia nipe baba, ni saa 10 usiku kumbuka. Nikamwambia nipe balozi, maana yuko kwenye eneo. Nikamwambia balozi, ninakuomba unisaidie hapo ili uweke usalama, alafu kama hilo swala ulitunze lije kikanisa, lakini sasa hivi tengeneza amani. Sawa sawa. Ikaisha muda kidogo akapiga. Mchungaji, tumeamua hivi. Balozi amesema tuwaache waendelee. Kwa hiyo tumewaacha, si tumeondoka. Ndio maana nikakwambia kila kiongozi ana namna yake ya kufanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui kama wewe ungeamua maamuzi hayo kwamba umewaacha huko ndani, wewe umeambiwa na wewe nenda kwako, nenda katafute wa kwako. Waacha waendelee, si ndio? Lakini kila kiongozi ana hekima yake Mungu amempa kutokana na nafasi. Kiongozi wa kanisa ni nani? Kiongozi wa kanisa ni nani? Ni yule aliyeitwa na kutumwa au kupewa wajibu fulani na Mungu mwenyewe. Ni yule aliyeitwa na kutumwa, enenda ukafanye hiki, au kupewa wajibu fulani na Mungu mwenyewe. Kiongozi wa kanisa hajiiti mwenyewe, ajitafutii kura, apigi kampeni, atafuti uongozi, anaitwa na Mungu, anatumwa na Mungu. Haleluya. Huyu ndiye kiongozi wa kanisa. Kwa hiyo ujitambue hapo ulipo, aliyekuita ni Mungu, aliyekutuma kwa nafasi uliyoitwa nayo ni Mungu. Kwa Kwa hivyo utajua kabisa kwamba kama mimi nimeitwa na huyu mama hapa ambaye ni bosi wa kampuni moja fulani kubwa sana, ameniita ili anipe wajibu kwenye ile kampuni, na mimi nikaenda kwenye ile kampuni ili anipe wajibu. Nitakachotakiwa kufanya ni sheria na taratibu atakazonipa za kampuni yake ili niweze kudumu katika kazi aliyonipa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama kiongozi wa kanisa ni yule aliyoitwa na kupewa wajibu na Mungu mwenyewe, ni lazima tujue huyu aliyetuita ni nani kwetu, na tukijua huyu aliyetuita ni nani kwetu, tuweze kufuata wajibu aliotutuma tukaufanye, na si vinginevyo. Kitabu cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo, ule mlango wa 12 mstari wa kwanza na ule wa pili. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari ule wa kwanza na ule mstari wa pili. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Mungu anamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi, nenda nitakako.